Yes sir, bwana kama kawa mimi ni Tizo leo na hii Tizo Media. Bwana nakwambiaje mazee Mbeya nambari moko as always 254 niko hapa na updates nyingine amazing. Lakini kabla sijakuletea kwa updates zenyewe, bwana mimi ningetaka tu mazee ni follow kupitia YouTube ya kwangu Tizo Media, ama subscribe pale, alafu na YouTube TikTok ya kwangu Tizo Media, Facebook page ya Umbea Tizo the Presenter, au sio? Vile vile pia Instagram, X na Twitter, ama ndoko Twitter ama account yangu ya Facebook kawaida. Bwana, all in all tuko hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu mwanangu. Nimesikiza ngoma moja hivi ya mwanangu anaitwa Trilly Trillionaire. Trilly Trillionaire ni msanii ambaye yuko tu, yani ni msanii wetu kutoka Kenya kwetu, mitaa ya Kilifi kule, sio bwana, lakini tuko naye within Mombasa tu hapa. Aha. So kuna ngoma ambayo ameitoa inaitwa ngoma inaitwa Nina List, niko na list. Nina list. Ambapo sasa hii list nataka tuichambue ni list ya nini? Unajua miaka kama 5 iliyopita kuna ngoma ilikuwa inaitwa list ya mazishi, naongelea Mchafuzi wa Mapozi miaka kadhaa huko nyuma kidogo. So ilikuwa ni list ya ama niko na list ya list, ilikuwa ni list ya mazishi kama sijakosea. List ya mazishi ya Mchafuzi wa Mapozi miaka 5 nyuma huko. Ilikuwa ni Mchafuzi na Mtaliano, ndio? Yeah, ndio list ya mazishi. So ile ilikuwa inazungumzia vitu zingine zingine hapo ndani, mambo ya sijui alikuwa mgonjwa nini na nini, lakini ilikuwa ni all about ni creativity, haikuwa na maana vile maanisha. Au sio bwana? So leo hii ama tume as we speak sasa kuna ngoma inaitwa Nina List ya Trilly Trillionaire. Ile ngoma mle ndani mazee ametaja watu wengine wakubwa sana. Ya mame, hey, paka nashangaa rada. Yaani hao watu wametaja wote na paka mheshimiwa Aisha Jumwa yuko ndani ujue. Bwana anaongelea na kina nani? Ile ngoma amemtaja Kibz, Kibz ndio ni bibi ya Beka Ruga. Amemtaja Diana Presenter Kai, amemtaja Aisha Jumwa, amemtaja mle ndani amemtaja mtu kama kina Lin Kalin, akina Ruby Kache. In fact ametaja Ruby Kache. Unaona na Ruby Kache sina namba mjue Ruby Kache, unaona. So mimi nataka ni tuingie in details tuangalie. Je, hii idea ikoje kwa upande, yani kwa upande wako ama kwa upande wetu? Hii idea ikoje? Mimi nimechukulia ni idea fiti sana. Unajua wasanii kuimba nyimbo za mapenzi ni kama kitu cha kawaida. Lakini je, yale mapenzi unaimbaje? Kwa sababu mapenzi ni yale yale. Tunaishi katika ulimwengu wa mapenzi. Mapenzi daily yako. Lakini wewe unayaimbaje? Ona mwamba huu amekuja kwamba anataka kuwatongoza. Je, naweza mtongoza? Nawaza kumtongoza Diana Presenter Kai, nawaza kumtongoza Kibz Moha, nawaza kumtongoza Ruby Kache. Yaani vitu kama hivyo ni idea nyingine fiti sana. Unaona? Alafu sasa ukuta ameweka kwenye mpangilio mzuri kwenye beat nyingine kali sana hapo. Unajua Musa Chiwaga chemshagi huyu jamaa, sio bwana. Alafu pia nimependa the idea ya ule unyama pale ndani. Amewekelea unyama kwenye video, yani ina kama visualizer fulani hivi. Amewekelea ule unyama. Lakini pia ndani idea nyingine maybe tuangalie Trilly, maybe ange include wale watu pale ndani. Ange tuseme kwenye video tuseme mimi na assume labda hii ni visualizer tu, but maybe the inaitwa the official video, wale watu wote ambao wame mention maybe kukiwa na uwezekano wakiwa ndani. Bro, hizi ngoma inaweza mpush pakubwa, inaweza kuwa idea kubwa sana. Unaona? So sisi hapa hatuna ile kwamba hatujui ilipokelewaje upande wa wao wenye ambao niliwataja. Speaking of kina Ruby Kache, speaking of kina Presenter Kai, vitu kama hizo. Sijui kama walichukuliaje wao wenyewe, lakini all in all nasema kwamba ni idea fit sana, na mimi ningetamani Trillionaire kwenye video mazao watu wote wame mention wawe ndani, inakuwa kubwa zaidi. Yeah, so hapa kitu nikupo ni kwamba yani maybe by the way hao watu aliwataja wote hapa ndani, je, aliwaongelesha before ama vitu kama hizo? Nadhani nabidi nimvutie waya nione kama itakaje hii namba ya Trillionaire huwa sina mzee. Trillionaire namba Trillionaire. Bro, sina namba yake, nimpige Timati. Nampigia Timati. Timati najua ni mwanae sana. Na najua hawakosekani kuwa nadhani wako wote. Ngoja nipige Timati hapa. Timati. Timati, lakini hii nita nini? Timati, hebu shika simu. Timati, Timati shika simu. Oi! Inakuwaje Timati?
Niko poa kabisa mzee baba.
Shwari, maisha yanaenda bro.
Ah, maisha fresh napenda.
Safi, bwana nimekupigia simu kwa sababu nataka kuna mwanao fulani anajua uko karibu na kama maybe kama uko karibu lakini maybe anamhitaji, naongelea Trillionaire mazee, nimejaribu kutafuta namba yake siko baya, sioni kwa simu. Sijui kama uko naye hapo sababu niko live kabisa na hadi yani niko live ujue hapa lakini namba yake siipati. Sijui kama uko naye hapo.
Huyu hapa.
Ah, mpe simu ndugu yangu. Mpe simu Trilly. Oi, inakuwaje Oza?
Oh, kizazi sana mzee baba, tizo tizo.
Oi oi, uko sawa mzee?
Ah, maridadi mzee baba.
Eh, bwana pole ndugu yangu, nimejaribu kutafuta namba yako sioni kwa simu, lakini all in all naam, uko sawa.
Lola inaongea. Ah?
Nasema pole, nimejaribu kutafuta namba yako sioni kwa simu, lakini nikasema acha nimvutie mwanae familia ajue yuko naye sasa hii.
Si unajua ni time ya kunywa nini kahawa utungu.
Au sio?
Alafu mkubwa alalie.
Eh bwana.
Lola inaongea.
Eh bwana sawa, mwanzo kabisa mwanangu hongera, idea kubwa sana nina listi. Eh?
Ah, sio, asante.
Mimi ningetamani kujua mwanangu idea ilikuwaje mzee? Idea ili yani ilikuja mpaka mkarekodi ngoma mwanzo. Tuanzie hapo.
Ah, hii idea mzee, unajua kichwa waga kinaumia sana. By the way, hata ile instrumental
Ehe.
ilikuwa nimetengenezewa na producer.
Ehe.
Ah, kwanza ilikuwa ni aliponitengenezewa, acha tuanze hivi, nilitengenezewa na producer akanambia, vipi biti Trilly, unaonaje? Unaweza mimi nikamwambia mimi cheki, mimi kila kitu mimi naimba nacho, hata ukanipigia katitu ngoma za Kikamba mimi nachafua.
Eh, ishi nalo. Wacha we.
Umeona sasa, akanambia basi hilo fanyie mambo kweli kweli.
Ehe.
Sasa nikapiga idea moja.
Ndio.
Idea hiyo ilikuwa inataja nyumba, kiatu, miwani, nywele, shati, kofia, yani vitu vingi tu.
Ehe. Ehe.
Nika nyumbani nikakaa nikasikiliza ya zangu studio.
Ndio.
Kesho yake nilipofika studio nikasema hapana, hii idea hebu acha, hebu ikae chini, kwa nini nisitaje kama kwa mademu zetu at least pia nikawapandisha juu special.
Ndio.
Unajua sisi wa Mijikenda bwana, ni kitu chengine kizuri sana cha kuwa proud nacho, at least madada zetu nao pia wawe wanajulikana, wao majina haya ni ya kikosi, yani mengi, ushanielewa?
Ehe. Ya nakupata ehe.
Sasa mimi nikasema nikazima ile zile vocal pale kwenye instrumental vizuri, ikawa sasa mchongo.
Ehe.
Sasa nikafikiria sasa nitaanza na nani?
Ehe.
Idea gari itakuja gari, sema namtongoza mtu fulani Ruby Kache, nikasema huyo huyo ndo naenda na naanza naye.
Au sio?
Ah, nikaanza dude, namtongoza Ruby Kache, Fine Nicky, Pretty Bobby Lincoln, chonyi ukali wewe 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 wewe.
Ah. Eh, bwana ngoma kali sana sana, kuulizaje?
Yeah.
Maybe kufikia sasa nimeona inafanya fanya poa, inaenda yani inaenda vizuri, lakini labda maybe ulitafuta consent kutoka kwao mwanzo ama uliwataja afu maybe wenyewe walimind ama inakaaje?
Ah, mimi hata sikuwavutia hata nikawaambia wewe vipi naweza nikataja jina lako. No, mimi nilifanya kama idea tu, so mwenye atakubaliana nao fresh, mwenye asiyekubaliana nayo basi poa tu, yeye atajitokeza aongee.
Aha.
Lakini nikiangalia hivi kila mmoja feel like, manake nilipoitoa kunapata kuna comment zingine mtu anasema mbona huku nitaja, so it's like ni kama mtu alikuwa anapenda tu yeye atajwe, umeona?
Oh.
Yeah, unajua sio hii idea, hata kama kuna watu waliifanya, lakini ni kitambo sana, naweza sijui, lakini ila mimi naweza nikasema kiupande kwa sasa hivi naweza nikasema mimi ndo mtu wa kwanza kuwataja hao madada zetu, japo ni wengi, huwezi ukawataja, maybe part 2 ikuje sasa.
Nimekusoma. Yeah, sure, sure. Au sio bwana?
Yeah.
Eh, bwana sawa, wajua mimi idea yangu nilikuwa nasema maybe kwa official video labda kuna uwezekano wowote wanaweza kupatikana kwa video ama inakaaje ama maybe umefikiria kitu kama hicho.
Naona ikiongea vizuri huenda wakapatikana wote, lakini we hali ni kubwa, mambo makubwa.
Kwa sababu ujue yani hao mabibi za watu unamtongozaje presenter ni Diana Yego ni wakai wewe eh? Eh?
Yeah, unaelewa tena sasa ni creativity tu mtu, so ambaye ataleta mbinde za kusema kwa nini ilikuwaje kwaje, nitamwambia wewe muulize vizuri wife wako kama mambo yalikuwa kweli, alinikubalia, je, alinikubalia kweli?
Au sio?
Umeona? Alafu yeye mwenyewe sasa ndo ataeleza kama alikubali basi fresh, atajua hana bibi, aachane naye. Lakini sasa mzee baba, lakini sasa akisema kwamba mimi nilikataa wala hata hajawahi nitongoza, basi fresh waelewe, na kama wameaminiana basi atamwamini mpenzi wake kwamba basi ilikuwa tu ni mbwembwe tu. Lakini akisema fresh tu alipita nini, basi fresh itabidi waachane, inamaanisha huyo ni kuruka njia huyo.
Eh. Au sio?
Bana.
Eh, bwana kwa hivyo hakuna ile kwamba labda kuna yote mwenye ulimvutia wa ile kwamba oya sijui nini nini ama mimi mnatongozana naye, hakuna kitu kama hicho.
Yaani hakuna, mimi nilisema hata tu iwe kama surprise kwa madada zetu, nione kama watakuwa vipi.
Wow. Kubwa sana, kubwa sana mzee baba.
Thanks sana.
Eh, bwana sawa mazee, mimi nasema tu mazee, yani ngoma ni kubwa bro, yani keep pushing mazee, inaenda vizuri sana. Labda mpango ikoje sasa hii?
Mipango sasa hivi mzee baba ni kuendelea kupush push soon. Sasa inabidi nianze kufanya nini media tour nini kwenye maradio huko, nianze kupita pita, lakini kwa sasa hivi kuna mambo fulani naweka vizuri.
Yeah. Aha.
Alafu sasa ndo nikae na timu yangu nijue sasa ratiba tunaanzia wapi tunamalizia, aidha tuanzie nini huku Pwani alafu tumalizie Nairobi, ama tuanze Nairobi alafu tumalizie Pwani kwetu nyumbani.
Au sio?
Yeah.
Bwana sawa mwanangu, mimi nakuelewa ndugu yangu, uko vizuri sana. Haina noma, nimekuelewa kabisa mwanangu, na tu tena tu kila laheri ndugu yangu. Yaani pambana tu mzee baba.
Shukran, shukran sana.
Yeah, bwana, so ni kama hivyo wazee, tushamsikia tayari tulionea kuhusiana na idea. By the way, amesema ni idea tu ilikuja kwa studio na akaifanya, si kwamba hati kuna uhalisia wote kwamba aliwatongoza kina Kibz, aliwatongoza kina Diana Wakaino, ni just a creativity, so ni kubwa sana. So just keep pushing, keep bwana, full support kwa wanetu kama kawaida. So bwana, Tizo Media, Tizo Mbeya, nimekupa updates kali sana nyuma ya kamera mwanangu Stream KE Care Amani. Oa twenzetu.